Akizungumza katika shehia ya Mkunazini wakati akikagua majengo ya Mji Mkongwe yanayomilikiwa na shirika hilo, amesema kitendo cha kukwepa kulipa kodi kinasababisha ukosefu wa mapato. Bi Marina ameshauri pia kufanyika tathmini za mara kwa mara katika nyumba hizo ambazo baadhi yao zinakabiliwa na matatizo mengi ikiwemo kuvuja na kupasuka kuta, jambo linalohatarisha usalama wa wakazi wake.
Tumekuja kwa madhumuni ya kwanza, tupata kilio cha nyumba nyingi ziko katika hali mbaya, ni mbovu. Kwa hiyo ni kwanza, na hiyo ukiangalia, kwa sababu nyumba ni mbovu na watu wanaishi, na maana tunahatarisha maisha ya watu. Kwa hilo ni lengo la kwanza. Lengo la pili pia tunaangalia wale waliopewa hizo nyumba za serikali wanalipa kodi kunakosika, je, kuna wana mikataba
Wanazitunza
wanazitunza? Na nyingine pia tu kuhakiki, kwa sababu hata juzi tulipotembelea katika eneo la Mkunazini tulikuta nyumba ambazo za shirika, lakini watu wanakaa bila, wanatumia vinginevyo, wanakaa watu wanavuta mabangi.
misuse.
Kwa hiyo ina maana yote haya tutakatujue katika ziara yetu hii. Baadaye tutakaa meza moja, tutajua nini cha kutoa maamuzi.
Akitoa ufafanuzi, mkurugenzi mkuu wa shirika la nyumba Mohamed Hafidh amesema nyumba 26 zimebainika kuwa zinahitaji kufanyiwa matengenezo, ambapo kwa makisio ya awali kiasi cha shilingi bilioni 12 zitahitajika.
Takriban nyumba 26 ambazo ziko hali mbaya zinahitaji shilingi bilioni 5 na karibu bilioni 6 kufanya yale matengenezo ya haraka sana, na zinahitaji shilingi bilioni 12 kuzirudisha katika hali yake ya kawaida. Ni ripoti ambayo tunaipeleka serikalini.
Nikiripoti mimi ni Usi Musa, ZBC.